Geza cheki nywele ulivyolaza. Bebi umependeza.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Kimacho macho umenishika. Hivi tu umevaa ukivua sipati picha. Umependeza mama, unafunika sana. Check like Suzy, nata nione pozi. Isitoshe una kashuzi. Bebi umependeza.
Asante.
Umependeza.
Asante. Yaani wangu kupenda sana mpenzi wangu. Yaani nikiwa na wewe, nasahau shida zote.
Yaani huwezi kuona shida kuona mimi. Unajua mimi nataka mtoto mkali kama wewe. Nasikitika kwa nini nimechelewa kukujua. Sura yako unajumuona hiki kidodo kumbe na kidodo cha matajiri. Wewe tajiri wa baadaye bwana.
Sasa kwani uguse?
Huo ndio ugonjwa wangu mwenzako bwana. Acha nikishike kidogo basi.
Sasa sina kwambia baby.
Ndio.
Nataka kweli uniguse vizuri. Hakikisha unapanga chumba kwa
Yaani mimi nakwambia mimi natakaza mimi nataka. Okay, na wewe sehemu la kaitwa kama ugaibuni huko unapoishi wazungu, sio nakaa na watu na vitumbo kama mmepikwa mbolea. Baki na mimi. Umenielewa uzuri? Baki na mimi. Mboga kama saba watoto na
Kwa hiyo bwana unajiona kidume sana au sio?
habari gani bwana, mtu unamwona mtu unanisabai bwana, mambo gani na hivyo bwana. Unajua ninapokuwa nafanya freestyle zangu mazoezi ya mistari likita kwa na busara.
Kwa hiyo umeona hapa ndo sawa sehemu ya kuja kukaa na wake za watu kwenye madirisha haya, alafu ukiona umezao unajifanya unazugazuga au sio? Unajua yule mimi ni mke wangu, alafu mimi nampenda sana mke wangu. Nakuomba tu achana na mke wangu.
Hebu kwanza zile.
Nimekuona na mke wangu hapa.
Wewe una jicho nyuma?
Nimekuona na mke wangu hapa. Alafu unaniletea biashara zako kama hizo hapo. Babu, wanawake wako wengi.
Chibu bwana. Nisikilize nikwambie kitu, unajua kuna hii nchi, unajua kila nchi ina taratibu zake. Sio unakurupuka tu from no wapi kama bomu jike. Boom boom, mambo gani namna gani? Wewe unaniomba mimi mke wako unakuja kuniomba mimi? Kwa mwanamke wako mnanijulia wapi? Kwa maarufu gani ulokaa nao mimi?
Mke wangu ulikuwa umekaa naye hapa.
Mimi nilikuwa na mke wako? Hama. Ina maana wewe kwa ushahidi gani ulokaa nao una simu ya kileo?
Sikia, nimekuona kwa macho yangu.
Wewe una simu tuseme una simu una
Ushahidi macho yangu. Kiza nikwambie. So kisa unamuona mke wangu kipotabu, mtoto mweupe, unajifanya unamgandaganda, unajifanya unampenda penda. Achana na mke wangu babu.
kwa maarufu gani ulokaa nao ungetaga?
Achana na mke wangu.
Wewe unajua kama mimi msanii.
Usanii wako mimi unanisaidia nini? Usanii mavi mavi, msanii utakuwa wewe. Sio.
Mbili nikwambie kitu, unajua sio unabukanya bukanya tu maneno nalopoka lopoka tunga maana bwana. Unabutua butua utapata enka bwana. Sasa unakuja na kulopoka kulopoka na kifua chako kama sinsia kani bwana. Mambo gani bwana? Wewe uliketoka uoji, umenituma kuku hapa kwa ushahidi wako. Mimi nitembee na mkeo kwa urefu gani?
Wewe bwana, nimekuona mimi kwa macho yangu umekaa na mke wangu.
Macho yako.
Alafu unajifanya unanizuga. Sikiza nikwambie.
Nimefuata choo kujisaidia.
Sikiza nikwambie. Mimi mke wangu nampenda unajua.
Nijambie kidogo.
Nampenda mke wangu, hivyo achana na mke wangu unajua. Unajua nitakuja kufanya kitu kibaya mpaka ujute wewe. Nishasema nilichotaka kusema. Achana na mke wangu. Nampenda sana mke wangu unajua. Achana naye. Nitakuzingua. Achana na mke wangu.
Oh, sitishia kujamba kati unalisha utajinyea mbutika. Sasa ndio huyu mtoto kumbe alifika toka toka hapo kumbe ina maana kumbe amemwona mumewe. Haina noma yule boya tu.
Wewe. Simama ehe. Pale ulikuwa unafanya nini na ule Makonde?
Mume wangu, hivi je, unaweza ukaniua mimi mke wako? Eh? Kwanza poa. Waungwana waongee hivyo kabisa.
Poa.
Kwako mimi nakosa nini?
Ndio nikushangaa wewe mpaka uenda unanichiti kwenye madirisha. Wewe unanichiti mimi kwenye madirisha?
Sasa ukiniangalia mimi mke wako wa kutoka na ule mvaa magauni, kavaa jeje hilo kama la Mwalimu Gulumo. Ye mwenyewe kachukua mdela juu. Mimi yeye avae kijola, mimi kijola.
Wewe usinitoe kwenye reli, usinitoe kwenye reli, unanipanga mke wangu. Wewe nimekuona kabisa pale mwanamume mmewekeana miguu hivi, alafu anakushikashika kidevu namna hii, maana yake nini sasa na wewe ni mke wangu mimi?
Ya. Ukinishika mimi nasikia raha. Wewe jui. Sikiza nikwambie.
Sasa mbona unaenda kushikwa na mtu mwingine kama wewe unajisikia rangi kushika mimi?
Sikiza nikwambie, yule pale ni msanii, ila mimi nilikuwa sitaki wewe ujue kama nataka nishirikishe kwa ngoma yake, nataka nikufanyie tu surprise ili ujue na mimi mke wako naweza.
Wewe unanipanga bwana, wewe unanipanga.
Nikupange wapi baby?
Yule mnakovyokana yule bwana, wewe unanipanga mimi. Umeona? Halafu sasa mke wangu, hebu niangalie mimi na yule tunafanana kweli?
Ndo nashangaa kwa sababu wewe una kifua kizuri.
Sasa wewe unashangaaje? Mimi ndo natakiwa nishangae kwa sababu wewe na yule hamfanani, alafu wewe nimekukuta naye sasa washangaje wewe sasa?
Yule mfupa na ngozi mimi nampeleka wapi? Eh? Kama mbazo wa mwaka jana mimi nampeleka wapi?
Mimi nakupenda kama wewe. Kifua kizuri baby
Lakini ila mke wangu mimi sijapenda bwana.
Basi usijali, usijali baby, usijali.
Mimi sijapenda bwana kwa sababu
Mimi sipendi ulalamike. Sasa nikwambie kitu, nishike hivi tuondoke kwetu.
Sasa huku ulikuwa unaenda wapi na kwetu huku?
Baby, hapa kuna njia shortcut, huku uko na vurugu tu.
Wewe ulikuwa unanikimbia mimi.
Jambo lishaisha baby. Nini lakini? Tuondoke kwetu bwana. Tufike hivi. Miaka hivi.
Alafu wewe afadhali tumeonana wewe dada.
Kwanza subiri. Hata salamu hakuna, afadhali tumeonana. Vipi?
Yaani haya yalokuwepo kichwani kwangu, yani hata salamu pia ni inakuwa nzito kuitoa.
Huo sio uungwana bwana.
Huu ungwana. Sasa sikiliza nikwambie, ngoja niende moja kwa moja kwenye point. Sikiliza. Mdogo wako anatembea na mke wangu. Sasa basi.
Ah, subiri kwanza. Kidole hicho. Huwezi kuongea mpaka ufanye hivi.
Yaani nina hasira mimi, nina hasira. Mdogo wako anatembea na mke wangu.
Kidole hicho.
Mwambie mdogo wako aachane na mke wangu, sawa? Mara ya kwanza nimeambiwa, umeona, nikawa sikuamini kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namwamini mke wangu. Mara ya pili nimewashuhudia mwenyewe mimi kwa macho yangu mdogo wako na mke wangu
Wanatembea. Kwa mke wako
wanatembea wapi? Wako kwenye jumba bovu.
Hebu ngoja kwanza. Hicho kidole. Huwezi kuongea mpaka ufanye hivi. Wewe kwa hiyo mke wako hutaki atembee na watu, si ndio?
Mtu akikaa na mtu mwingine kwenye jumba bovu anafanya nini?
Wamekaa.
Wamekaa wapi? Wewe mtu na mke wa mtu kwenye jumba bovu wanafanya nini?
Wewe unajua umevurugwa. Una ushahidi gani umewakuta? Umewakuta wanafanya nini? Kaa.
Wanakovyokana. Sikiliza nikwambie. Mwambie mdogo wako, mwambie achane na mke wangu. La sivyo, wanawake wako wengi wazuri. Kwa nini anamchobokea chobokea tu mke wangu? Au kwa sababu mke wangu mtoto mweupe, nyuma kajaza jaza kidogo, mtoto mzuri kapotable, ndo unakuta anamchobokea mke wangu? Wanawake wako wazuri, mwambie atafute wa kwake aoe, aachane na mke wangu. Nishakwambia nilichotaka kusema. Sasa basi, kama hutonielewa na wewe mdogo wako hatonielewa, utakuja kunilaumu. Nitakachomfanya atajuta. Wewe utakuja kunilaumu.
Jamani. Lakini sikatai, inaweza ikawa kweli, maana mdogo wangu mwenyewe akili zake finyu.
Kama mistari kama dele kibao, ukidona na dele mshinda dele mabao.
He? Haya, vipi mwenzetu?
Yaani hapo unajua nilikuwa nakilimisha kolabo langu moja nilimalize malize niende kufanya ngoma kwa Bani Music producer wewe.
Yaani wewe uishiwi.
Oh. Mimi nimejipanga vema, yaani kuna bajeti ndogo tu kama uko nao uongezee kidogo tukumalize jambo da.
Sasa mimi hapa na ujumbe wako.
Kolabo gani tena? Nani nataka kolabo na mimi wasanii wa mtaani bwana? Nani tena huyo?
Mimi siongelee mambo ya mziki wala producer hapa. Amekuja bwana Sele hapa.
Selemani Jenga?
Sele huyo huyo unamjua wewe.
Yaani mimi niimbe kolabo na mtu kama yule? Mimi dada nakwambia kweli sifanyi kolabo na wasanii wa mtaani mtaani sungula tope no. Mimi nafanya msanii ngoma kali, msanii mkali, msanii anajua kuvuta fegi, msanii ana yaani msanii anatakiwa ajue kila kitu. So msanii fegi anajua ukubwani, msanii gani?
Unajua cha kuja kusema hapa nini? Sele kaleta malalamiko unatembea na mke wake.
Yaani kutembea na mwanamke wake. Unajua kwa maneno yako mazuri dada, lakini sio point. Hebu tunga maana. Ina maana mimi nitembee na mwanamke wake. Tumepita njia gani? Tumepita njia ya Taliani juu ama Kigezi chini au kwenda miguu 20?
Wewe unajifanya taila. Sio kutembea na mke wake kumshika mkono kuongozana babani, hapana. Unatoka naye kimahusiano, yani mpenzi wako, mke wa Sele.
Yaani tunda na yeye mimi nikajida mtu akujidabika leo hii niende kutembea na mke wa mtu. Amesema mwenyewe mkewe ndio amesema au mwanamume wake ndio. Yaani nani alikomwambia mwenzake?
Kwani nilikwambia kaleta mashtaka hapa nani?
Yaani kuna mtu mwingine analeta mashtaka lakini sangine katumwa na mkewe, mkewe anaomba kiki.
Sikiza mdogo wangu. Ukiona mtu mzima anatoka huko mpaka anakuja kushtaki hapa, unajua ana ushahidi, ana uhakika. Achana na mke wa watu.
Ina maana yule mtoto yule. Kile kidemu kile cheupe cheupe kile. Si kile cheupe cheupe kile.
Kwani wewe mke wa Sele umjui?
Si yule mwenye madoido madoido, mtoto kama yule mwenye madoido madoido, unajua mtoto akiwa na madoido, demu akiwa na madoido madoido, si unaelewa?
Si unajua kama nalingalinga yule mtoto.
Kwa hiyo kama analinga.
Ah, yani kama nalingalinga mimi namwangalia na mimi nalingia. Akilinga nalinga tunalingiana.
Aka mwenzangu, mimi matatizo staki. Sele kasema uachane na mkewe. Achana na mke wa watu.
Hebu endelea kufanya kipochi, eti kipochi. Uendelee kufanya research.
Sasa ndo nakwambia. Sele kashasema uachane na mke wake. Mimi matatizo sitaki. Shauri yako. Mimi nakwambia hivyo.
Napenda penda la. Mimi napenda la, naona la mtoto mkali unavuja dabeka dabeka. Mambo na pesa. Pepo na pesa. Pepo na pesa.
Ehe, wewe hapo wewe na huyu na wewe hapo wewe. Wewe ulisema utembee na mke wangu wewe mimi wewe.
Ilikuwaje bilia?
Inakuwaje? Peleka salamu kwa babu yako makaburini huko kuzimu huko na wafu wenzako huko.
Sasa mbona ingilia kati mazoezi?
Mazoezi gani wakati huu mnatoka ndani mnatoka kufanya nini humu ndani na mke wangu?
Nakwambia nipo kwenye leso hapa mume wangu mazoezini.
Sisi
Rieso wakati huu anatoka kukukovyoka huyu.
Aka.
Uwa kakukovyoka huyu.
Aka.
sikiliza njoo sogea karibu. Sogea karibu na sisi.
Afu
So hivyo bwana.
nini? Hebu niache mimi. Muangalie vile.
Ah, unaona nikajua tumbo linamuuma. Aliumia.
Yaani unamkovyoka mke wangu afu unaniletea mimi masiara? Wewe mjinga.
Sikiliza nikwambie kitu.
Mjinga mpumbavu wewe.
Sikiliza nikwambie kitu balia, unajua?
Mwehu wewe.
Sasa
Alafu wewe usiniguse nikaa huko huko.
usiguse mwenzio.
Usiniguse mimi, usiniguse mimi.
Sitaki wewe. Namtaka mume wangu, wewe si mwalimu wangu tu.
Yaani wewe, alafu wewe mimi nitakuchoma kisu mimi wewe nikakuua.
Sikiliza nikwambie kitu bwana. Unajua kuna muda mwingine lazima vitu vingine uelewe. Wewe mwanamume bwana. Mwanamume unatakiwa uelewe kusoma ujue, lakini kama picha unaona. Muda mwingine
Wewe usinishike mimi. Kaa kwa huyo huyo.
Ah, huyu si mwalimu wangu tu wa muziki.
ulimwengu bwana.
Usinishike, mwalimu wako mnatoka chumbani huko mnatoka kufanya nini?
Unajua ulimwengu umebadilika, unaelewa? Wewe mbona wanaume wanakuwa na wanawake wengi? Kwani mwanamke kwa wanaume wengi
Hasa wanawake wote waona mpaka uwe na mke wangu mimi?
huyu.
Wewe wanawake wote kuwaona. Umeona mke wangu mimi ndo anakufa wewe, au sio?
Oh bora.
Nini?
Kwa mimi boya. Mimi boya.
Ah, wewe sio bwana.
Mimi si ni boya. Sasa mimi nitakuonyesha. Mimi nitakukomoa.
Nishike sasa mume wangu.
Na wewe usije tena nyumbani kwangu.
Ananivuta.
Hapo ndio geto kwa balia, unakuja mtu na kibicho kibicho tu kama ugali tumbo kama kwa mbolea. Kibicho cha duara kama kiugali ule tujingo pumbavu. Hapo ndio kwa Makonde si chanjo domo kadi maneno flower stationery tosha, rais wa Taliani, rais mwenye kuongozwa na mwenyekiti serikali ya mtaa. Hili ndio geto bwana, ni geto langu tu, geto linauochengua madu. Ukijitela naweka jingo mpumbavu, naleta kibicho to kitumbo kama mfuko wa mbolea. Wapo watu sisi tunaweka. Oh,
Jikaze mdogo wangu.
ngoja kwanza. Unajua dada, hii dunia hii. Dunia ina mambo mengi sana dada. Unajua yule boya hata kama mimi nifanya nini hii. Ule boya tu. Mwanamke wake yeye.
Yaani hapo kwenye hali hiyo bado unaongea jeuri.
Sasa na hiyo bwana, sasa bali gani mambo lokofanya kama sio jali sio wengine tunafanya kazi bwana.
Na
Ah. Sasa na nini nini sasa?
usanii ndo ulipoishia. Hebu inuka kwanza kidogo. Kwani wewe huku kuna uma sana?
No, dada, ah, unajua uko mshika wapi? Nasikia maumivu, mshika kichwani, mshika tumboni.
Mimi si nimegusa tu hivi.
Oh, dada, dada, mnaboa dada. Ah.
Kwani nauma sana?
Ah. Wewe ndugu,
Ndio matokeo ya kutembea na wake za watu. Nilishakwambia achana na wake za watu. Unaona mambo ndo hayo sasa. Sasa hivi unakaa kia kiwete.
mambo lokafanya huyu sio mambo. Yaani yule boy kama maboy wengine, mimi nani kusanda namna hii bado sijakubali.
Hujakubali
Sijakubali. Ila cha nini hajakumbuka no sweat, no sorry bad.
au sio?
No sorry bad, ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa aibu yule kanikuta. Wewe nitafutie sumu nijiue.
Umehangaika, umepambana, nyumba hii hapa umejenga. Matokeo yake unaishi hapo, usanii umeishi hapo, kila kitu kimeishi hapa.
Ah, no, ah.
Basi pole.
Unishike ndevu, unishike.
Pole, pole, pole.
Unajua kila sehemu dada ile. Mimi ni kidogo.
Sasa mimi najua. Hebu ngoja basi, ngoja.
Ninyanyue, ninyanyue. Usishike huku dada, usishike huku kuna vitu viwili. Ninyanyue huku.
Sasa kukaa utaweza kwa staili hiyo unakaa?
Najaribu.
Kugusa tu hivyo.
Najaribu, ngoja nijaribu kuinuka bwana, namna gani?
Haya. Matokeo haya. Wake za watu sumu, mdogo wangu, uelewi. Wake za watu sumu, uelewi. Yamekukuta. Haya.
Ah!
Sele, Sele, usifanye hivyo, unamuumiza mdogo wangu.
Ah, leo ndo mdogo wako eh? Wakati anamkovyoka kovyoka mke wangu ovyo ulikuwa umuoni eh?
Sawa, uliniambia.
Mimi nimechana na mkeo mkeo.
Eh? Bibi wewe.
Sele. Sele, Sele, usifanye hivyo, nakuomba.
Ah, wewe leo ndo unaniomba eh?
Nakuomba.
Kwa mkeo.
Mimi sijakuomba wewe umwambie mdogo wako achane na mke wangu.
Mambo ya ujana hayo.
Aza mambo mkeo naomba sasa tusameane balia.
Ah, ujana eh? Eh, bahari ya nani? Wewe unaona mimi naogelea baharini? Eh, mimi baharini. Tikitaka. Babu, babu, nipe mpira wangu. Babu, babu, unipe mpira wangu.
Sele, mwache.